Ile maneno inafanyika kwa manyumba zetu, kazini mwetu, hata hapa kwenye tuko. Na mimi nataka kuwakumbusha ile time tulikuwa na COVID. Ungekuta hapa kuna maji ya kunawa, ile kona kuna maji ya kunawa, kule kuna maji ya kunawa. Leo nimeona hata hakuna mtu ameoga mkono. Na ningependa kuwaambia lazima turudi hapo, kwa sababu ile magonjwa tuko nayo katika nchi ya Kenya saa hii inaletwa na uchafu. Tumeshindwa na kunawa mkono tu, tumeshindwa na kufagia kwetu, alafu unakuta mvua imekuja, maji imejaa kwa manyumba zetu, tumeshindwa na kupiga mtaro, tunapatwa na kolera, tunapatwa na malaria kwa sababu mosquito zinapenda mahali kama hapo. Tunapatwa mpaka na magonjwa mingi sana. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza wakaazi wa hapa Ndawa, kitu ya kwanza, usafi ni kitu muhimu sana. Hata Biblia inasema Mungu anapenda mtu msafi roho na wapi? Na mwili. Sasa tusivae tu ile dress yetu mzuri tunakuja kanisa, lakini roho ndani haiko sawa. Ama umekuja kanisani, wewe unampenda Mungu, lakini pia umewacha nyumbani kwako iko tu uchafu. Inakuwa mingi sana. Hiyo ndio tunaita mambo ya climate change, na inatuhusu na pia inachangia pakubwa sana katika ile magonjwa tunayapata sasa. Na kuna magonjwa mengine pia unaweza ukaona inatupata. Na tukiongea mambo ya climate change, tunasisitizia ile magonjwa inaweza ikaletwa na hiyo mambo ya climate change. Pia tunafaa kuwa tukijikinga kabisa, because most diseases right now are preventable. Kama ni jua iko mingi sana, tafadhali vaa kofia hata kama unaenda sokoni, sababu pia hutaki kupatwa na skin disease. Kama ni mvua imekuwa mingi sana, ni vizuri tuchunge mazingira, environmental health. Pale pale nyumbani, kama ni mambo ya kukata mtaro ile nimewaambia, kama ni mambo ya kukata nyasi ile iko karibu na nyumba yako, na pia usafi ya nyumbani. Ningependa kuongea mambo ya maji na sanitation. Hapa Kenya bado tuko na counties kwenye watu wanaenda choo kwa kichaka. Na sitaki kusema hizo counties. Lakini pia tukiangalia hata tukikuja huku nyumbani utakuta kuna mahali bado pia hakuna choo. Mimi ningeuliza kanisa tushikane pamoja na Ministry of Health tuweze tukawasaidia hawa watu, sababu yule mtu anaenda choo katika msitu, ile siku mvua itanyesha, hiyo maji itakuja kwa father. Si father atagonjeka? Tutapewa misa na nani? Hiyo maji itakuja mpaka kwa PS. Si PS atagonjeka pia? Na mtu mwingine yoyote. Sorry, kutoka Ministry ya Health. Na kuna tukasema iko virus imepatikana kule country zingine. Na hiyo virus, hantavirus, bado hatujaipata hapa Kenya. Lakini si unajua magonjwa haina boundaries? Kwa sababu juzi nimetoka Congo. Naweza kuwa nimekuja na Mpox, naweza kuwa nimeshika virus kutoka mahali nyingine na watu wengine, because human beings are mobile. So sisi tumepeana advisory jana, tumesema tujikinge kwa hii magonjwa inatoka nje pia. Tumesema maintain high standards of personal and environmental hygiene. Tumesema kama ni panya ako kwako, make sure huyo panya umemuondoa, sababu saa zingine ile mkojo ya huyo panya inaweza ikakojolea hata chakula usiku, alafu asubuhi umechotea watoto ile chakula, Amebeba kupeleka nini shule, alafu anarudi ako na ugonjwa na labda haujui. Tumesema pia storage ya chakula. Nĩ mbisi ona ithuĩ tũgĩkũra nĩ twarĩaga ngima ya mũrara, twarĩaga na cai, no rĩu nĩ tũmenye ũrĩa irio icio ikuigwa. You store the food properly. Usiweke imefunuliwa ama saa zingine imekaa mchana mzima, alafu hiyo chakula ndio bado utapea watoto. Hiyo chakula inaweza ikakuwa imeganda, alafu pia ikute mtoto amegonjeka, pia we mwenyewe. Na mambo ya kunawa mkono, tuendelee kuangamie kuzingatia kunawa mkono, na kama umepatikana uko mgonjwa, tafadhali nenda hospitali. Na mimi watu wa Nthawa, mimi napenda kusema ukweli. Kitu ya kwanza, msiitikie mtu yoyote alete siasa kwa mambo ya afya. Yule mtu atakuja anakuambia usijiandikishe kwa SHA, muulize yake inampeleka mpaka wapi, kwa sababu lazima ikue ako na insurance ile inampeleka Ulaya, mwingine anapelekwa India, mwingine anapelekwa Britain, na anakuja hapa chini kukuambia usijiandikishe kwa SHA. Ningependa kuwahimiza tafadhali, jiandikisheni kwa SHA. Hawa watu wako hapa mbele, mimi nikiwaangalia hivi wote wako na magari, lakini watakuambia hakuna hata mtu mmoja anaweza ondoa hiyo gari yake kwa garage kama haina insurance. Sasa mbona wewe unataka usiweze ukaitishwa pesa nyingine pale juu? Na mimi ningependa kuwauliza wenye mahospitali, tafadhali saidieni wananchi, tusifanye siasa na mambo ya afya. Saidia mwananchi akikuja kwa hospitali yako, muonyeshe ajiandikishe kwa SHA aje, na usimweke kwa system kama we mwenyewe unajua hiyo hospitali yako haina kipimi, alafu unamwambia enda hapo nyuma ukapimwe, unaenda kuitishwa pesa, lakini yule mtu bado anarudi kuitisha Ministry ya Health pesa. Anasema mimi nimetibu Wanjiru, nimempea dawa, nimemfanya hivi na hivi. Tunasema watu wawache kuitisha watu fedha, especially kama mtu ako na SHA ama amejiandikisha kwa SHA. Hakuna kutoka hapa unaenda Kenyatta kutafuta CT scan. County wanafaa tu kuandikia national government zile mashini zote wanataka ndio ziletwe, na hiyo program inaendelea. So watu wa Nthawa, mimi ningependa kusema ya kwamba katika Ministry ya Health tunajikakamua vilivyo kuona ya kwamba Wakenya wanapata available, affordable, accessible and acceptable quality healthcare. Na sisemi ati ya kwamba tulianza na ikakuwa 100%. Iko maneno mingi sana bado tunaendelea. It is work in progress. Na nyinyi wenyewe ndio mnatuambia shida iko wapi. Mkituambia shida iko wapi, tunaenda tunarekebisha. Mimi kama mtoto wa kutoka hii region, siwezi nikakuwa pale mimi ndio ninapitisha mambo yenye haiwezi ikawasaidia. Nikikaa hapo ni kuangalia zile policies zinasaidia wananchi, ni kuangalia ile laws inasaidia wananchi, halafu tuna cascade pale county government ndio waweze kuimplement, sababu health is a devolved function. Ile ningependa kusema, mi napenda kuongea sana nikiwa kanisani mambo ya madawa ya kulevya, sababu madawa ya kulevya imemaliza watoto wetu. Madawa ya kulevya imesababisha watoto watoke shule. Na yangu ni kuomba Father Adrian na mafathers wengine wote, sababu sisi ni marafiki, hii janga lazima tupigane nayo. Siku hizi sigara inakaa hivi, hakuna sigara inawashiwa kiberiti. Sigara za siku hizi inawekwa kwa socket. Sasa hata mtoto mdogo kama hawa niliona hapa wakidance, Hao watoto wanabeba ikiwa hivi kwa school bag. Inaitwa vape. Na hizo sigara zinakuja zimechanganywa sana. Mimi kazi yangu kama kutoka Ministry ya Health ni kuzifungia airport. Mimi nikizipata nachoma. Nikipata ingine narudisha. Sababu wengine wanakuja wameandika "only to be sold in Kenya". Kwa nini hukuuza huko ulitengenezea kwanza? Tutaitikia hivyo? Mtanisaidia tupigane na hizo?